Mapendo.
Daima.
Swali linasema taja changamoto zinazosababisha wasichana washindwe kufanya vizuri katika masomo yao. Changamoto kubwa ni mahusiano. Mahusiano kivipi? Msichana anavyo, yaani kwanza si msichana tu, iwe ni msichana hata mvulana, unapojiingiza kwenye mahusiano then upo katika masomo, yaani huwezi kushika vitu viwili kwa wakati mmoja. Ni wachache sana ambao wanaweza kuvicontrol vitu hivyo viwili kwa pamoja. Kitu cha pili, tamaa. Wasichana wengi tunapenda kuishi maisha ya kuiga. Umemwona mwenzako leo yuko hivi, kavaa hivi, ana simu hii, then na wewe unataka uwe kama alivyo mwenzako. Tujifunze kuishi kwa kujikubali maisha tunayo, yani tuliyotokea. Kitu kingine, kuto kujiamini katika maamuzi. Wasichana wengi tunaishi lakini hatujiamini katika maamuzi tunayofanya. Unaweza ukawa umetoka kwenu ni mtu ambaye uko smart sana kiakili, kifikra, kitabia, lakini ukija huku maamuzi yako utayaona yako difa sana na wenzako, kwa sababu mkija chuo kila mtu anakuja na tabia yake, kila mtu na alikotokea, kila mtu na malezi aliyolelewa, na kila mtu ana make decision yake kutokana na maamuzi anayofanya na kutokana na maisha ambayo anaishi. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe unafanya maamuzi lakini ya kwako unaona hayafai, anayofanya mwenzako, labda mimi nataka nifanye maamuzi ya kwenda kusimama labda na kutembea na baba fulani ili nipate gari, nipate sijui smart, nipate nini, maisha yangu yawe bora. Lakini maamuzi hayo hayakutoka moja kwa moja kichwani kwako. Umemwona mwenzako kafanya hivyo, kapata kitu, lakini huwezi jua kwamba unavyokwenda wewe kufanya kama alichofanya mwenzako, wewe unaiga, na kawaida anayeiga ndo anaharibikiwa tofauti na yule mzoefu. Kitu kingine ni umaskini. Naweza nikasema umaskini kwa sababu tumeona igizo hapo lililoigizwa na wanachuo wenzetu. Yule dada aliyetoka katika familia maskini, maybe alijiingiza vile sio kwa kupenda. Wenyewe tulikuwa tunaona matumizi aliyokuwa anapewa jamani. Katoka nyumbani na 10,000, nauli 200, mchango wa ndugu, sabuni, kama tunavyoona. Kwa hiyo vile vile pia umaskini unaweza ukampelekea mtu kwa njia moja au nyingine kufeli katika nini? Katika masomo yake. Kitu kingine ni utandawazi.
Summarize.
Utandawazi kivipi? Utandawazi unaweza ukaongelea katika swala la mitandao ya kijamii. Mtu utapoteza muda mwingi sana katika kuingia kwenye mitandao ya kijamii kufuatilia mambo yasiyohusiana na masomo na kitu kingine yani cha muhimu kwako, ila utaingia kujikita kwenye masuala yale ambayo yatakuharibu fikra zako, na si kufikiri katika masomo yako, ila ufikiri katika lile jambo uliloliona kwenye mitandao ya kijamii, na utatamani kujaribu, je, kile kitu mimi nina uwezo wa kukifanya? Kwa hiyo hizo nahisi ni kwangu na kwa group lote ile tulio discuss zinaweza zikawa ni changamoto inayompelekea msichana kufeli katika masomo yake.
Asante sana. Haya,
Makofi kwake tafadhali. Dada watu wanajiamini wewe.
wakati group 2 wanajiandaa, wavulana group 2 wanajiandaa, tuwapashie kwa pamoja. Tusimame.
Aliyelala mshtue.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haya, tunawapashiaje?
Yes.
Utafanya ninavyofanya, utaimba ninavyoimba, utasema ninachosema. Sawa? Hakikisha umpigi jirani yako kofi.
Jamani, jirani yako muangalie vizuri, usije ukamtoa macho.
Sawa eh? Haya, kwa hiyo tutapiga 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4, 1 2 3, 1 2 1.
Ehe. 5 3 4 5. 2 30.
Twende 1 2 3. 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4, 1 2 3, 1 2 1.
2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2.
Asante sana. Group 2 wavulana.
Yes.
Wana TMC.